Kumbe Aminah hizo vitu walikuwa nazo, pete, bango na that hizo zinaitwa bracelet hizo za mkono ndizo zilikuwa zimepeleka mpaka kazini yake. So Aminah alikuwa ametumwa kujia kazini yake. Waende wapi huko kwa sijui ni kwa Illuminati ama ni wapi. Kazini yake all of a sudden akachange, akaanza kusema Yuzzy tumeambiwa tukukujie. Aliongea kama redio. That time the anointing oil ilikuwa mbali na mimi. Hata ilikuwa penye director kama huyu director wangu wako ilikuwa kama hapo nyuma. So tuko very focused kama set vile inaendelea. So the holy water was at a distance. So walianza kunipea story, wakaniambia Yuzzy tumeambiwa tukukujie. Mimi nikashtuka, nikaamuka, nikashinda, what is happening? Nikaanza kuomba kimoyomoyo. Akaanza kuniambia tumeambiwa tukukujie. Nikaona ashaanza kukua mwenda wazimu pia yeye. Unaona kazini yake Festus na Aminah washa combine, the powers have combined. Akaniambia tumeambiwa tukukujie, nimeona picha yako kwa wall imechorwa vile tu umevaa. Kama sasa vile hivi nimevaa picha kama hii tu exactly. Sema kushtuka, sema kushangaa, lakini nikajiaminia. Nikang'ang'ana, director akanipatia the anointing oil. Nikishika tu hivyo that oil, nobody came closer. Hakuna mtu alikuja karibu. Nikawa spray ya kwanza, ya pili, ya tatu wakachange, wakarudi normal. Unaona? Wamerudi normal, wamekosa paka nguvu, paka amelala huko kwa garden. Na lakini wanaongea. Si nikaanza tena kujua what is up? Ulikuwa wapi? What is happening? Nikajua, nikagather all that information. Unanipata? The next thing after kusikia that information, because ndio na pete ndio ilikuwa inamfunga, ichukua the anointing oil nikamwagilia, because hapo penye alikuwa amekaa ilibidi nimwage hiyo maji mzunguko wasitoke hapo ndani, because walikuwa wanasema wacha hiyo, wacha hiyo, achilia hiyo ni moto, fire fire. Wasema hiyo hapana, hiyo ni moto, wachilia Yuzzy, wachilia kabisa kabisa kabisa. Unanipata? Nikawafunga. Mimi nikajiamini tu. Hiyo mkono nikaishika, nikaimwagilia that anointing oil. Kuimwagilia anointing oil, the first bango ikatoka. Tukaiweka chini. Tukamwagilia, tukaamini. By the way, tulikuwa tunaomba mpaka set ikiendelea, at least zitoke. Ikatoka ya pili. Tukaenda kwa pete, ikatoka ya pili. Because uncle yake alikuwa amesema hiyo pete walienda na Aminah, Aminah ameimulika hivi chini hivi, ikafungua shimo. Wakae.
Ukiingia.
Within that short period of like 30 seconds, wameenda almost nchi mzima nikisikiza. Unanipata? Anasema, oh, tulikuwa wapi? Tulikuwa kwa shimo. Aminah amemulika hivi chini na hiyo pete tumeona shimo nyingine kubwa. Sema kushangaa. Si kama you guys are getting my point.
We are getting the point, bro.
Eh? Sema kushangaa.
Tunaisikia kabisa, eh?
So that pete tukaitoa. Kuitoa kabisa, we are very happy kuona imetoka. But kumbe Angela, because bag yake ishaia pia kwa set, ile bag nilikuwa nimekuelezea, anavanga bag kwa mgongo na kitambaa ingine na spray hivi. Ziliappear alafu zikapotea once. For that full set. They just appeared, whoosh, zikaenda. Unanipata? After kuenda tu hivyo, mimi siwezi kuambia zilienda wapi, siwezi kuambia where she went. But now because even though Aminah shetani zimemtoka ama whatever, the devil is still there. Ashaitokea kwa garden. She never talked, that Angela, she never talked, she never did anything. Aliappear tu kwa set just like that.
Okay.
Umenipata?
Yeah.
Mimi ananikimbiza tu that garden hivyo tu, hivyo tu, hivyo tu, ananikimbiza tu kwa garden. Mimi si haongei, me I'm talking, but I can see her. Now she didn't come in form of a ghost. Alikuja in form of a person. Unanipata?
Yeah, I'm going to ask you, wewe ukiangalia, what's the aim of your ghost?
I think they were sent to come for me, according to what these people were saying. Juu walienda wakapata picha.
Do you have anything yenye umehold back?
Yenye associated na yeye?
Na yeye.
No, I have nothing. I have nothing.
Hakuna kitu yenye umebeba yenye.
Yenye akisema, alikuwa anasema ninataka kutoa mfuasi wao Aminah because Aminah is very important. She was like a queen.
So, what about hizo vitu ulimtoa ni huyu alimpea ama zilikuja aje kwa Aminah kwa mikono?
Alikuwa kama queen. Unajua Aminah ndo sasa aanze kumea mabawa, aanze kuturn into an animal, ni because alianza kutoa siri za huyo Angela.
Oh, okay.
So
Na what about the bracelet nini hizo mapete?
Hizo mapete mimi nilimwona tu nazo.
No.
Kuzimwagilia holy water zikaanza kama zinamchoma. Tukazitoa. Kuzitoa ndo alirudi sawa kabisa. You get my point?
Okay.
Amerudi sawa kabisa. Si kama umenipata?
Do you still have them?
Eh? I burnt them with the holy water.
You burn them.
Yeah, because niliziekelea mahali hata these people.
Buda, nikuuliza after uliziburn, jivu iko wapi?
Oh.
Jivu iko tu hapo.
Hiyo jivu iko tu hapo.
Iko tu hapo.
So kenye tunataka ni hiyo jivu uende icollect, uiweke pamoja yote.
Yote. Yote.
So I know kenye nasumbua hapa sahii ni Angela, si ndio?
Yeah.
Angela ndiye anakusumbua.
Kabisa.
Buda, hiyo ni kitu kidogo. So long as uko hiyo jivu iko, usiende upate wamefagia.
Iko. Ah, hata hapo by the that garden I'm the only with the key na mimi ndo muenda nafungua nafanya shughuli yangu, especially that place because garden ni kubwa.
You don't know. Na uko na bahati maybe mvua haijanyesha.
Hakuna mvua imenyesha. Hata that place, hata it is not cleaned because hata wenye wanafagianga wanakota maybe liters huko kwa garden, they have not done it.
So Yeah, liters tu.
They are afraid of going there.
Okay.
But mimi mwenyewe najiamini na
Unaenda.
Unaenda.
So bro, what if we use hiyo jivu kutrap huyo mtu?
Hiyo jivu ndio inafaa kutumika, tuitumie kutrap huyo mtu.
Because I know that's the only thing yenye inaweza kusaidia.
That's the only remains zenye zimebaki.
Yeah.
So just go and collect it, all of it. Umesema your ghost is still running around.
Yeah, that is a person like sahi alikuja in form of a person kama wewe, kama mimi, kama Brayo hivyo. But kitambo I never used to see her because alikuwa tu anaappear, akiappear kamera kama hii na shake, director haoni. But later on ukiview that video ndio naona, ai, kwani kulikuwa na mtu anizunguka.
Unamuona.
When get information yangu tukizichoma, by the way, ilikuwa inawaka moto ingine red kabisa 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 kabisa.
So bro,
Na ujue that is tumechoma the bangle, the sijui bracelet na hiyo pete. Na hiyo pete ndio inasikia ilikuwa inafungua shimo. Ile shimo yenye Aminah alifungulia Festus kazini yake, wakaingia ndani na ulisikia within a split of a second walikuwa wamezunguka the whole world. You get my point? Sasa nikakuja kuja kumbe mashetani zina travel that very fast. The spirit inaenda very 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 fast.
Mashetani ni Super Metro bana.
Hai, hapana. Super Metro ni gari.
Expressway.
Ah, hapana. They are very fast, very very fast. Lakini sasa mimi sijui kama ni mimi wananikujia ama WhatsApp. That is why nasema nimeamua tu niwatafute mniambie where are we starting ama what should we do.
The first step kabisa ni kwenda kwa hiyo garden, collect hiyo jivu yote. Put it in a very tight container. Alafu hiyo container, the best naweza
Na usicontaminate na kitu yoyote. Acha ikuwe kama ni jivu, ni hiyo jivu peke yake.
usicontaminate.
So just look for a dry container, uende uiweke ndani, uifunike kabisa.
Ukishafunika hiyo dry container, dip nini ya maji kwa maji holy water kama umebakisha.
Iko maji holy water wewe hiyo
Kitambaa. Dip hiyo kitambaa kwa hiyo holy water. Funga hiyo.
kitambaa ya gani?
Container.
Oh, kitambaa nitafuta kitambaa.
Kitambaa yote.
Kitambaa tu ya.
Funika hiyo container kabisa.
Nayo.
Ndio we trap in case of moving isi leak outside. Hiyo maji itasaidia. Sawa? Alafu you can now come with it. Once umefika hapa, we will know the next step.
So,
We will look for Pastor Evans. Will he be around?
You just try tuna make sure ako around.
Wewe ndio unajua schedule yake.
Eh? Yeah, you make sure apatikane so that he can help these Jews.
Yeah.
Yeah.
So ukishaileta hapa, I think Brian, is it okay tukifungulia hapa? Juu once imefunguliwa hapa juu, itakuwa released hapa juu. So that's the problem. That's what we need to do it at a different location.
Eva mkuje kwa garden. Mkuje mahali iko. Is it possible?
Unajua the problem ni pastor and we want to make it imkalie easy. Yeah. Okay, fanya aje? You just go collect it kwanza. Collect, ifunike, tupigie simu imefunika. Then we just give you a go ahead. Tujue kama ni kukuja hapa ama ni
Kwa garden.
kutravel kwenda garden.
Yeah. That is much more better. Collect it first and then inform us, then we'll know the next step.
Tutakuonyesha. Huyu Angela is just a hivi. Hakuna kitu kingine tena. Hivi tu na ako chini. You know we don't joke with those things. Ni kwanza ikihusiana kwanza ni vitu za hatutakangi mchezo nazo.
Viboko.
Viboko.
Sherehe.
Sasa kwanza sisi ni sheria tunaundaga. So kenye iko ni enda uchote hiyo jivu, put it in a clean dry container, chukua kitambaa ifinye na hiyo maji, ifunike juu. So that in any case Angela akikuja haezi access hiyo kitu. Kwa sababu akichukua ni hivyo. Huyo mtu hamtaipatana tena.
What about her bag? Juu inaappearanga, alafu ukienda kumwagilia maji shh, inapotea.
Inapotea.
So kenye iko, acha tumtrap kwanza. Tukishamtrap hizo vitu zingine ni rahisi kukuja.
Do you have a specific point penye hiyo bag inaappear ama inaappear at different spots?
At different spots.
So the first thing yenye utafanya, surround the whole garden na holy water.
Na holy water. Make sure umesprinkle kwote round.
Usiache hata ka space.
Usiache hata ka space kenye anaweza pita.
Kama ni hivi, sako ni sako, uwache hata kadoti hivi kameachana.
Sako. Usienda ukiweka ati hapa hapa hapa.
Ati hapo unarukaruka.
Just enda. Imwagilie continuously mpaka ifunike kwote.
So nimwagilie hiyo mawe yenye hiyo tunakalianga hapo penye tunakaanga.
Hiyo bag inatokea kwa mawe ama hapa tu hata kwa uwanja?
Inatokea tu kwa mawe.
Kwa mawe.
Kwa mawe juu ndio inatokea.
Kwa mawe juu.
Ah, sawa.
Yeah.
Then that is easy.
But unajua the garden has different stones.
Surround hiyo area.
So ni kwa mawe mawe.
Oh.
So the best
Sasa
Unajua garden
thing sasa, si hata mawe zote, the best thing unaweza fanya, just around the whole garden.
uzunguke mamawe zote hivyo.
Hiyo inaweza kuwa cheap.
Yeah.
Surround the whole garden so that hata haiwezi kuja ikuje tena kutoka maybe kwenda huko chini, kwa fence huko.
kwa fence.
Surround the whole garden with that hiyo maji.
Nilikuwa nafikiria ati atoe mawe zote hapo, but if mawe,
Mawe zimeshonewa ni kama kupandwa like
Yeah.
lakini unajua bado hata nimefikiria nini, if inatokea kwa garden na kwa mawe garden, bado hata ukitoa hiyo mawe ipeleke at a different location, hiyo mawe ilikuwa ya garden, so inaweza katokelea kwa hiyo mawe at a
ya garden, you understand a garden?
Kwa hiyo at a different place.
different location.
So the only option yenye iko hapa ni umwagilie hiyo garden mzima. Unaanzia kwa gate uzunguke nayo maji. Na umwage na faith bwana, usiende ukimwaga tu hivyo hivyo tu. Kwa sababu inaweza enda hapo tena, minus faith nothing can happen.
Mwanaume ni confidence, kujikakamua. Kitu yenye tunaogopa hapa ni shindano peke yake.
Sasa bro, unajua umeanza kuingia personal.
Sasa siseme tu kweli, kwani nini shida?
Sasa unajua umeanza kuingia personal, bro. So Yuzzy, achana na director. Kenye kwa hapa ni mimi hata shindano siogopangi. For haki ya nani? Siogopangi shindano. Yeah, so I don't know the huyu mtu anataka kuleta nini hapa, but let me assure you, bro. I want to assure from the deepest hapa kwa roho yangu, mimi siogopi shindano.
Twende saizi utolewe damu.
Yeah? Si hata nimedonate asubuhi.
Twende saizi utolewe damu.
Nimedonate asubuhi. Achana na hiyo kwanza, bro.
Sawa, tumeacha hiyo story.
And please never.
Again.
Ni sawa? Never again. Don't even try. So kenye iko hapa, yu jamaa ananiuliza. Fanya nakaa emotion.
Ah,
Fanya nakaa emotion.
no, sawa, tutakupeleka karibu na shindano tena. Juu iogopi.
Anyway bro. Fanya hivyo kwanza, ukisha surround kila kitu umekuwa na hiyo jivu, then we communicate tujue venye tuta handle hiyo case.
Actually.